Matukio Live TV habari.
Kipindi cha masika huku barabara inakuwa ni changamoto. Tungeomba hasa kwa wanaohusika, tunaomba barabara hii ambayo inatokea Saku Mzambarauni au mtaa Mkondogwa Mzambarauni itoboke iweze kuunganisha na kule Mpalange ili iwe rahisi katika mawasiliano kati ya sisi au Yombo, ukizingatia kuna watu ambao wanaishi huku wanafanya kazi Tandika, lakini wanazunguka. Kwa hiyo ombi langu sisi tutafutiwe barabara. Mazingira yetu ni changamoto kubwa. Tunayo barabara lakini barabara hii haina uhakika. Barabara inapasuka, mawasiliano yanafungika. Kwa hiyo ombi letu sisi ni barabara.
Katika mtaa wetu wa Mkondogwa tuna shida ya miundombinu ya barabara, hasa kutoka barabara kuu ya Mbagala kwenda Chamazi ambayo inaingia kuja kwa Mkongo, ina matatizo makubwa sana. Tumiwa na watu wengi, lakini ina matatizo kwa sababu kama pale kuna barabara ambayo imeingia shuleni ya sekondari, wanafunzi wa pale wanapata shida sana. Mimi mwenyewe ni shahidi, kuna kipindi cha mvua nishawahi kuvaa pensi.
Tumepewa barabara zetu za kutengenezwa kwenye mtaa wangu, barabara mbili. Barabara inayotoka Mzambarauni kwenda Saku yenye kilomita 3 na barabara inatoka kwa Mkongo kwenda Ilulu. Na barabara hizo zitatengenezwa kwa kiwango cha changarawe na kipande cha mita 240 itatengenezwa kiwango cha zege kwenye barabara zote hizo mbili. Mkandarasi yupo site na tunawasiliana mara kwa mara. Anasema kuna barabara nyingine amepewa, anaendelea kutengeneza. Kikubwa zaidi ni kutengeneza mifereji kuelekeza maji wapi yaende. Hapa mnapopaona karibu na ofisi ya serikali ya mtaa kuna maji yanatoka Mzambarauni, yanatoka huku Chamazi, yote yanakutana hapa. Ndio maana unaona hapo mbele ya ofisi hapako pazuri sana. Leo mmekuja kipindi hichi cha jua, kama ungekuja kipindi cha mvua, eneo ukilikuta utakuta kama mto fulani umezuka. Leo kuna mto kipindi cha mvua.